Unaweza kukamata kitu mkononi mwako ukakirusha, ukarembea, kikaenda masafa ya mbali sana, kama jiwe linapita kwenye hewa, halina resistance unayoiona wewe, mpaka litakapopungua nguvu likaanguka chini. Lakini hewa hii hii ambayo wewe unapunga mkono wako unakwenda kiulaini kabisa, ni hewa hii ambayo juu yake linaweza likapita pipa kubwa sana, lina watu 200 ndani na mizigo yao wamebeba, na pipa lenyewe limetengenezwa kwa vyuma, alafu watu wakawa wanasafiri kwenye anga taratibu. Akampigia mtu jamaa yake simu Ulaya, bwana, nategemea kufika huko saa 11 ya jioni, nisubiri Heathrow London, nakuja leo. Na kule watu wakakaa wanamsubiri, anakuja, anatoka Afrika. Ndege ile imezuiwa na nani iweze kutoka hapa Afrika ipite kwenye anga mpaka itue Ulaya salama, watu washuke, waonane, wasalimiane? Mwenyewe mwenye anga anasema ma yumsikuhunna illa arrahman, wallahi hakuna yoyote anayeizuia ile isipokuwa ni Rahmani ndo anaizuia. Wengine bado wanaweza wakabaki wameshangaa, huyo Mungu kaja lini? Maana kuna siku nilikuta ugomvi tena, huo unatisha. Kama muoga unaweza ukakimbia kwa kukimbia laana ya Mungu. Nilikuta ugomvi wa watu wanagombania msikiti. Maana misikiti siku hizi inakuwa ina wenyewe, mara mapinduzi humo, kamati hii ivunjwe, hiyo haivunjwi, mutaondoka, hatuondoki. Kwa hiyo watu wanasema msikiti wetu sisi ndo tunastahiki, msikiti wetu huu tangu lini, huu msikiti wetu. Wengine wakasema huu msikiti bwana, mali ya Mungu, msikiti ukishajengwa unakuwa wa Mungu, sio wenu. Basi wale wanaosema wetu wanasema Mungu mlimuona lini kaja kupaka rangi humu? Lini kaleta zulia humu? Sisi ndo tumegharimika, tumetoa vyetu. Sasa mnamsimbulia hata huyo Mungu mwenyewe, na yeye anasema sadaka ya kusimbuliwa haitolei ujira. Sasa mtu anahesabu pesa zake alizotumia, mazulia alotandika, japo yeye kaletewa tu msaada ayaweke msikitini, anasema kaweka yeye, kwa hiyo yeye ndo anastahiki kuwa kiongozi. Kwa hiyo na dunia watu wanaiona ni yao, anga lao, ndege zao, meli zao, bahari zao, kila kitu kina mwenyewe.